Jezi hizo zingine zikiwa zinaendelea kufunguliwa.
Tulipokea malalamiko kutoka kwa Bwana Sunderland kwamba mna wasiwasi na mzigo ambao ni bandia wa jezi ambazo yeye ni mmiliki, jezi za Simba na za timu ya taifa tangu tarehe 21, na timu yetu tulipopata tu taarifa tukafika eneo hili na tukachukua hatua stahiki za kuzuia mzigo usitoke wala mwingine usiingie, ili tushughulike na hili ambalo liko ndani. Na tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na Bwana Sunderland yuko hapa, lakini tukiwa tunafanya kazi naye kuhusu hizo za kwake, tukapata malalamiko ya pili kutoka kwa ndugu zetu wa Yanga kupitia GSM kwamba na yeye za kwake ziko hapa, analalamika kuna hizo t-shirt zimeingia lakini hajui zimetoka wapi. Kwa hiyo tulipopata malalamiko hayo kwa njia ya simu, timu yetu iliendelea kujiridhisha. Na bahati nzuri kwa kuwa serikali yetu ni moja, tukaanza kufanya kazi kwa umoja wetu. Na umoja wetu mnafahamu yupo Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuhakikisha kila bidhaa inayoingia ndani ya taifa letu inafanyiwa tathmini, tunapata kiwango cha kodi ambacho kinatakiwa kulipwa. Ikishalipwa sasa, ikiingia duniani, sisi tunaipokea kujiridhisha sasa, na hasa baada ya kuwa tumepata malalamiko ya hawa brand owners kwamba wanashaka na huu mzigo ulioko hapa. Sisi tumeendelea kuifanyia kazi, na tulipotaka kuchukua hatua, tulichukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzuia kama nilivyosema, ili kusiwa na watu wanaoingia na kutoka bila kuwa wana kibali maalumu na eneo hili, ili mzigo huu usije ukafika kule sokoni na ukawaumiza au wafanyabiashara, kwa sababu sisi tuna dhamana ya kuwalinda wafanyabiashara, lakini kuwalinda walaji, wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira ambayo ni ya haki. Hilo ni jukumu tulilonalo Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakati tunaendelea kufanya hivyo, tukakaa na wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wao hawajamaliza kazi yao ya kuhakikisha mwenye mzigo huu analipa kodi yake stahiki anayotakiwa kuilipa. Na wao wanaendelea, wameshajiridhisha na kiwango cha t-shirt kilichopo hapa, kiwango cha jezi kilichopo hapa, wao wanaendelea na mchakato wao huo. Kwa hiyo hadi hapa tunapoongea, mzigo huu bado uko chini ya miliki ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Watakapokuwa wamemaliza Mamlaka ya Mapato Tanzania kufanya kazi yao na mwenye mzigo akajitokeza akalipa kodi yake, wao sasa watatukabidhi sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia tume yetu ya ushindani, kwa sababu sisi ndio tumepokea malalamiko kutoka kwa wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Na sasa mmesikia wote nilipofika hapa, kumbe na zipo hata za Azam. Sasa nawataka Azam nao waandike barua rasmi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa tume ya ushindani, kwamba na wao wana malalamiko, wana wasiwasi na uwepo wa jezi bandia kwenye eneo hili za timu yao. Tunawataka wafanye hivyo ili na sisi tuwe na evidence. Maana tunaweza tukafanya kazi sisi tukasema, sisi hatuwezi kusema hii ni feki au sio feki, ni mpaka mwenyewe brand owner aseme hii, kama mlivyosikia mwanzo na wauliza maswali, hii unaitambua? Ndugu yangu Sunderland anatambua kila kitu inafanana 100%. Kwa hiyo na yeye nina mashaka naye, lazima naye tutaongea naye sawa sawa. Lakini nimemfurahia ndugu yangu wa Azam, yeye amesema inafanana, sio 100%. Sasa mpaka mtu atoe kitu chako 100%, shaka ipo pia ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, tunasubiri Mamlaka ya Mapato wamalizane kama mwenye mzigo Atajitokeza alipe kodi. Akishalipa kodi yake, sisi tunauchukua mzigo na tunaendelea sasa na shitaka lile la bidhaa bandia. Tunaendelea nalo ili tuhakikishe tunaendelea kuwalinda wafanyabiashara wetu, lakini na walaji. Mmeona hizi za Azam tulizoonyeshwa hapa. Kwanza hazifiki kile kiwango ambacho kinatakiwa, haifanani kwa 100% na ile jezi ya Azam ambayo tunaijua. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Na kule kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu limetokea hili lililotokea, yawezekana mwenye mzigo pia akapotea, mnafahamu hilo. Akishapotea, Mamlaka ya Mapato wana muda wao maalum wa kufanyia kazi. Wakishamaliza kufanyia kazi, Mamlaka ya Mapato amejitokeza hayajitokeza, watatukabidhi sisi sasa kupitia Tume ya Ushindani, ili sisi tuendelee naye pamoja na wenye brandi zao. Hapa tunao watu wa Simba, Taifa Stars, Yanga pamoja na Azam. Na wao hawa tunashughulika nao, maana wao ndio watatusaidia tunapoendelea sasa na kazi yetu kujiridhisha. Wakisema ni za kwao wanazitambua, sisi tutawaachia waendelee nazo. Wakiendelea kuthibitisha sio za kwao, sasa sheria inachukua mkondo wake. Na kwa kuwa mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuwalea na kuwalinda wafanyabiashara ndani ya taifa letu, wawekezaji ndani ya taifa letu, tunawalinda kwa wivu mkubwa ili tukuze sekta yetu ya biashara. Sisi tunawahakikishia tutachukua hatua madhubuti. Tunachohitaji ni ushirikiano tu wa ndugu zetu hawa Sunderland, mtu GSM wa Yanga pamoja na Azam, ili tuweze kushughulika na jambo hili, kwa sababu tuna aina mbili za kushughulikia. Aina ya kwanza ni wao sasa wakisha sema hizi hawazitambui kwa 100%, sisi tumepewa mamlaka, na hili nawahakikishia tumepewa mamlaka. Njia ya kwanza ni kuziharibu, na nitawaalika siku hiyo tunapozichoma moto, au mnasemaje? Nitawaalika ili mkaone tunavyozichoma moto. Zichomwe moto ili tuwalinde hawa ndugu zetu. Lakini mnafahamu nimesema atakuwa ameshalipa kodi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushachukua kodi yetu tayari. Hai tutamhakikishia tunamdhibiti huyu hatonyanyuka. Kwa sababu hatutaki awachezee wafanyabiashara halali ndani ya taifa letu. Na hii naomba nitoe siku 7, mkurugenzi huko hapa, siku 7 za kuhitimisha jambo hili, kwa sababu sisi hatufanyi kama Mamlaka ya Mapato wanafanya sampling. Sisi hatufanyi sampling. Sisi tunataka tujiridhishe moja moja ili tujue idadi halisi ya t-shirt zote na jezi zote ambazo ziko hapa, ili tushughulike nazo na tuhitimishe huu upuuzi unaofanywa na watu wasiotutakia mema wa Tanzania. Anawaumiza wenye brandi zao, anawaumiza wa Tanzania. Mmeona kwa pamoja hizi zilizoko hapa ndani, hata kile kiwango tu hakifiki. Na kwa hili pia naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa TBS, naye aje ajiridhishe na kiwango standard ya hizi bidhaa zilizopo hapa. Kwa hiyo mtu ana makosa mengi tu, sio hilo la bandia tu, ana makosa mengi. TBS nao wajiridhishe na kiwango cha hizi t-shirt zilizoko hapa, hizi jezi zote zilizopo hapa, ili tuendelee kumlinda mfanyabiashara, lakini tumlinde na mlaji wa mwisho. Nahitaji kujua hilo kwa TBS, nao nawapa siku 7 waniambie kama walizikagua zilipokuwa zinaingia hapa nchini, hatua gani wamechukua kwa mtu huyu kama hazifiki kiwango kile ambacho kimeandikwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimefika hapa ili mtambue kwamba serikali tangu siku ya kwanza tulipopata tu taarifa tulikuwepo eneo hili, na nawaomba sana ndugu zetu wa Simba, ndugu zetu wa Yanga, ndugu zetu wa Azam, tuaminini serikali. Tuko kazini, tunahakikisha tunawalinda, sababu tumeamua tukue nanyi, mchangie kwenye uchumi wa taifa letu Kuweni na amani na tuaminini, mzigo uko mikono salama, hakuna kitakachochezewa. Tutajua tisheti ya kwanza mpaka ya mwisho, tutajua jezi ya kwanza mpaka ya mwisho iliyopo eneo hili, ili tuzifanyie kazi kwa 100% na hakuna atakayedhulumiwa kwenye jambo hili.
Inatupa moyo kuendelea kuwekeza katika vilabu hivi vikubwa. Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu huyu mwenye moyo wa upendo, na sisi leo hii tutalala usingizi na kujua haki yetu kweli itapatikana. Kwa hiyo niseme asante sana Mheshimiwa Waziri na timu yako ya Fair Competition, mkurugenzi mkuu nilimpigia simu tena, ilikuwa nje ya muda wa kazi na alinipa ushirikiano mkurugenzi mkuu wa FCC, na alituma maafisa wake na wakafika kwa wakati. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya mimi Sunderland na kwa niaba ya klabu ya Simba na kwa niaba ya klabu ya Yanga pia, kwa sababu mimi ndio wa kwanza kufika katika eneo la tukio na ndio niliogundua matatizo haya na kuwaita wenzangu. Kwa hiyo asante sana.
Viwanda na Biashara kwa kuona kuna ulazima wa kuja hapa na kuja kuangalia nini ambacho kimeendelea, na amezungumza vizuri kwamba hili jambo kumbe lipo chini ya idara yao, chini ya mamlaka yao, chini ya macho yao toka siku ya kwanza ambavyo vilabu vilalamika. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri na tumpongeze kwa jitihada zake pia za kufika siku ya leo, na ametuahidi hapa, ametuonyesha ni aina ya viongozi ambao tunawahitaji kwenye kulisukuma mbele gurudumu la taifa letu, ambao wanamwakilisha vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi ambao wanakuja kusikiliza kero na wanakuonyesha nini utatuzi wake na wanakupa elimu kubwa ya jambo lenyewe. Hapa ametoa siku 7 ambazo tunasema ni siku za faraja kwa ndugu yangu Sunderland, kwa Azam FC, kwa Taifa Stars na kwa sisi Young Africans. Ni siku 7 ambazo zitakuwa na majibu mazuri ya hili jambo, na ninaamini itakuwa ni mwanzo wa kukomesha jambo hili ambalo linahujumu uchumi wa vilabu. Jambo la pili ni mpongeze mheshimiwa, amenipa pole kwa shughuli nzito ya jana. Na nimemwahidi mheshimiwa kwamba sitarudia kwa sababu yule kijana alikuja na chuma kirefu kama mwili wangu, lakini niliweza kupambana naye. Najua wengi hamfahamu kama anamiliki mkanda mweusi, lakini yeye aliona jana yule mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa, ni kuahidi ile jambo haitajirudia tena. Tumepata elimu kubwa sana kutoka kwako, mimi na wenzangu, namna gani ya kuliendea hili jambo kwa vizuri, na ninaamini ndani ya hizi siku 7 inshallah sisi Young Africans, Simba, Azam na wadau wote wa mpira watapata ripoti ambayo itapa faraja na tutajua mwanga mzuri wa jambo hili kwenye kulienda nalo.
Jambo la kujivunia kuona kwamba serikali yetu na yenyewe imekaa mguu mbele kuhakikisha kwamba inatetea klabu zetu. Utandawazi umekuwa ni mkubwa, klabu zinaanza kunufaika na vitu vyake, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa ishara njema ni kama hivi ambavyo mnaviona. Anonymous Tip imesogeza timu ya kwanza, timu ya pili, timu ya tatu. Mheshimiwa, tunaamini kwamba hii ni sehemu ndogo tu ya vitu ambavyo tulipaswa kuviona. Ukitoa hii mizigo ambayo iko kwenye magodown, kuna uwezekano wa asilimia angalau 75 mpaka 80 Kariakoo kwenye maduka makubwa, kwenye masoko makubwa, tayari huu mzigo pengine upo huko, watu wanaendelea kujimwaga nao. Inawezekana kuna godowns zingine ambazo zimeamua kuwa na vifua vya chuma, hii mizigo ipo imefichwa huko. Kwa hiyo hizo siku 7 ambazo umetupa, tunakuombea heri, ikibidi zitafupika, tunakuombea heri, lakini itakapotokea tena nyakati kama hii, tunaomba utushike tena mkono. Hapa ambako na sisi kwa wenzangu waandishi wa habari sasa na watu wengine ambao wataangalia hizi makala, ni kwamba itakapotokea, maana sasa klabu inabidi tuanze kutangaza zawadi
Kaka, unaongea muda mrefu, jezi zako ziko 50 tu.
hizo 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 hizo. Itakapotokea kwamba unayo tip kuhusiana na mizigo hii kwa ajili ya klabu zetu, mamlaka ziko, Tume ya Ushindani imesema, kuna Mheshimiwa Waziri amesema pia kuna namba yake iko wazi, ofisi iko wazi saa 24 siku 7 za wiki. Tusaidianeni huko ili tutakapokwenda uwanjani na mashabiki waumie. Sio shabiki wa 25,000 jezi anaumia, 35,000 45, shabiki wa 8,000 kala buyu. Inawezekana pia ni jezi ambazo zinatuongezea mamluki kwenye timu zetu bila kujua, kwa sababu inapatikana tu kwa bei rahisi. Look at this jezi.
Shahidi usiondoke nao. Kabidhi mheshimiwa.
Jezi haijulikani kama ni gold au kama ni njano. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana support ambayo tunapata kwa wenzetu waandishi wa habari. Tutashirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa ametugea muda wa kusubiria, tuko pamoja. Tutahakikisha kwamba hili jambo linasimamiwa kwa sababu tunaamini mtandao wake ni mkubwa.